Hiyo what's up Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Elly Media. Kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuunlock yale mainfotainment yote makali ambayo wanafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuweza kuupata tumekuwa tukikusogeza nao hapa hapa Elly Media. Sasa kuna taarifa moja ambayo ina trend kinoma noma na hii inamuhusisha mtu mzima Ibrahim Nampunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, ambaye aliingia duniani toka mwaka 1998, lakini inamuhusisha pia na mwanadada ambaye ameweza kukipambania kiwanda cha fashion pamoja na masuala ya urembo, si mwingine ni mwanadada Miriam Odemba ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 19 ya Februari ya mwaka 1983, mdada mwenye urefu wa takriban mita 1.75. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba zilianza drama kwamba mwanadada Miriam Odemba anaweza kudate na mtu mzima Ibrahim Nampunga. Watu wengi hawakuweza kuamini kutokana na ile fame alionayo mwanadada Miriam Odemba, the way ambavyo ameweza kuiwakilisha Tanzania katika majukwaa makubwa na vitu fulani kaa hizo. Sasa kikubwa hichi ambacho kinazidi kutrend ni bango. Last time tuliona bango ambalo limewekwa na mwanadada, I mean na mtu mzima Rajabu Abdulkaal, wengi tukimfahamu kama Harmonize, ambaye aliingia duniani siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 3 ya mwaka 1994, akiwa anamwekea mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980 na aliliweka maeneo ya Kinondoni Manyanya. Sasa this time around tunazidi kuona mapicha picha ya bango kumhusu mtu mzima Ibra pamoja na Miriam Odemba. In case you don't know Miriam Odemba, unaweza kuwa unamchukulia ni mtu poa, lakini inabidi ifahamike kwamba mwaka 1997 mwanadada Miriam Odemba amewahi kuwa Miss Temeke, lakini pia amewahi kuingia kwenye Miss Tanzania Top 10 na hiyo ilikuwa ni mwaka 1998. Mwanadada Miriam Odemba mwaka 1998 pia akaingia kwenye Mnet Face of Africa na akashika top 5, lakini pia amewahi kushiriki mashindano ya Elite Model Look Tanzania ya mwaka 1999, lakini akaingia kwenye top 17. Amewahi kushiriki Miss Earth pia amewahi kushiriki Miss Earth mwaka 2008 mtu mzima Miriam Odemba, na amekuwa akiwakilisha vizuri Bongo Tanzania katika masuala ya fashion as I told you before, na ni mmoja kati ya watu ambao amewahi kukutana na mastaa makubwa duniani na kuweza kufanya nao kazi, akiwemo mtu mzima Kanye Omari West, wengi tukimfahamu kama Kanye West, ambaye aliingia duniani siku ya Juni 8 ya mwaka 1977 katika eneo la Georgia, Atlanta huko USA. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo ni mmoja kati ya wadada ambao wana exposure kubwa ya maisha, most especially when it comes to fashion pamoja na masuala ya beauty na vitu fulani kama hizo. Sasa this time around, moja kati ya kitu ambacho kina trend most especially katika mitandao ya kijamii, ukitembelea peji nyingi za udaku, ni ile bango ambalo linamuonesha mtu mzima Ibrahim Nampunga, namzungumzia Ibra Festival wa lebo ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, akiwa anaonekana yuko na mwanadada Miriam Odemba katika bango hilo. Haijajulikana mpaka this time around hili bango liko maeneo gani katika jiji la Dar es Salaam, na wala halijafahamika kwamba ni nani ambaye amehusika katika kuweka bango. Last time tuliona bango la Harmonize pamoja na Kajala maeneo ya Kinondoni Manyanya, lakini hatukuweza kumtambua mtu ambaye ameweza kuhusika na mchongo wa kuweza kuweka bango, lakini this time around tuliweza kutambua na kuweza kujua ni mtu gani ambaye aliweza kutisha like nobody business na kuweka bango hilo. Ni mtu mzima Harmonize mwenyewe aliweza kujitaja na kuweza kuweka wazi kwamba yeye ndiye mmoja kati ya watu ambao waliweza kuhusika na mchongo huo na maisha mengine yakaendelea. Sasa this time around story kubwa ni hii ambayo inamuhusu mtu mzima Ibrahim Nampunga pamoja na mwanadada Miriam Odemba. Tunajua kwamba Ibra alimpokea Miriam Odemba siku ya juzi katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport ambao unapatikana maeneo ya Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Na baada ya kuwa amempokea aliposti vitu tofauti tofauti, lakini akaandika hivi, akaposti picha moja ambayo inamuonyesha yeye pamoja na Miriam Odemba na vile ambavyo alimpokea na maua na vitu fulani kaa hizo, na akasindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: mfano ungepewa hii picha uposti uandike caption, ungeandika caption gani? Tukutane Mbagala da live with Moss. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika mtu mzima Ibrahim Nampunga. Watu wengi wameweza kuweka comment zao kwenye comment section. Mtu mmoja kaandika kama mtu na bibi yake. Mwingine akasema Ibra unakuja moto ya sikukute ya Konde na Kajala. Huyu mwingine kaweka tangazo kulisoma. Huyu mwingine akasema congrats bro. Huyu mwingine akasema kupanga ni kuchagua, afu kaweka emoji za kucheka.
Huyu mwingine akasema tukutane Dar Live Idi Mosi, la kitu kitajulikana, andaa 10,000 yako tu. Huyu mtu anafahamika kama Rasana TZ. Huyu mwingine akasema hawa bodyguard sasa wote wa nini? Wanakulinda usiibiwe au kupigwa na watu, au ulinzi huo wanakulinda kwa ajili ya nini? Huyu mwingine kaeka emoji za fire. Huyu mwingine akasema ushaanza kutuonesha shame, au sio? Mwanzo ukiwa unakataa. Huyu mwingine akasema Mr and Mrs Ibra. Hizo ndizo baadhi ya posti ya Ibra ambayo inahusiana na Miriam Odemba ambayo ina trend this time around katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho pia, mwanadada Miriam Odemba pia ni mmoja kati ambao wameweza kuposti kuhusiana na issue yake au kuhusiana na mahusiano yake pamoja na mtu mzima Ibra. Kwanza kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Miriam Odemba aliposti kabla hajaanza safari na kusema kwamba kuwa mbali, aliandika hivi: kuwa mbali na mpenzi wako inataka moyo sana, maana mimi imenishinda, so nimeona niahirishe baadhi ya majukumu yangu hapa Paris kwa sasa ili niweze kurudi Tanzania. Yani ni muda wa kurudi Tanzania. I want to see my love. I can't wait to hug you tightly. Akasema kiss you like I never kissed before. It's have been too long missing very much your hot body. Sasa nilowaachia muda wa kuspendi na my baby, it's over, it's over. Don't try, don't try, don't try even to text him while he is by my side. Jela naisikia tu, kwa hiyo usije ukanifanya niijue jela kwa sababu ya kumtext my boo au kumpigia my lovely boy. Imeisha hiyo, no discussion. Alafu akawa ameweka emoji za love. Baada ya kuwa amepost hivyo, pia watu wengi waliweza kupita na kuweza kumdondoshia comment nyingi. Master TZ ikasema mchepuko wangu karibu TZ, Miriam Odemba, boy wako atakula makombo. Lakini mtu ambaye anafahamika kama huyu kaweka emoji za kucheka. Mwingine akasema ule wimbo nakupenda Kikongo ulikuwa wa kweli. Alafu mwingine akasema Miriam Odemba kama nawaona wabongo atakavyokufanyia makusudi dada yangu, na mshauri mwamba awe anazima simu tu. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeweza kudondoka kupitia katika posti hii ambayo aliposti mwanadada Miriam Odemba. Lakini pia ameposti picha nyingine ambayo inamuonyesha akiwa anapokelea airport na mtu mzima Ibra. Kaandika basi tukutane wapi tena baby, panaitwaje tena baby wangu, asali ya Odemba. Alafu akawa ametag Ibra TZ, akawa ameweka emoji za fire. Watu pia wameweza kupita na kuweza kumdondoshia comment zao. Akaendelea kuandika hivi akasema, kwa mvua hii inayoendelea da, mimi haku nakumbatiwa tu na hakuna show mbovu yani. I am so I'm right to choose you babe love. Akawa ameweka emoji za fire. Comments zimekuwa ni nyingi, lakini pia moja kati ya watu ambao wameweza kucomment kupitia katika ukurasa wa mwanadada Miriam Odemba ni mtu mzima Mona Lisa TZ ikasema, I say usiniambie kweli we, yani kabisa da, asa itakuwaje au naota nyie ni amsheni. Hicho ndio kitu ambacho akiposti mtu mzima Mona Lisa kupitia katika ukurasa wa Miriam Odemba. Ni comment nyingi ambazo zimeweza kudondoka. I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everybody. Kama tuko na maoni yako utanidropishia kwenye comment section. I got no more words to say, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.